Nitoe. Sitalala before nitoe hiki na hata naenda kazi silali. Ati Champe amefanya nini? Dave, these people are joking with you. They are playing you. They are playing safe game. Let me tell you, they are playing safe game. The same same one they played last time. Kuna kitu nilisema wakati Champe alijifanya mwenda wazimu pale. Niliongea sana. Watu waliniambia niache mdomo, wakaanza kusifu Dave. Dave, Mungu akubariki, uko na roho nzuri, wewe ni ndugu wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Wewe ni ndugu wa Yesu Kristo. Mimi nilikuwa brother wa Obel. Obel ni shetani. I, Uncle Simeon, nilikuwa brother ya Obel. Wakati nilisema Dave must reject Champe, hafai kukuja kwa hiyo studio. Watu walisema nini? I'm against Champe, mimi sitaki Champe, mimi sitaki Dave asaidie Champe. Hadi ikifika jana, Dave was against Champe. Sasa ile ujinga yangu nilikuwa nasema kitambo, sasa imezaa tunda. Na hiyo tunda Champe anaicheza hapa kwa Senior Dave studio, anachora, anaenda huko, anapima rada. Usidhani Champe ni mjinga, yeye pia anataka kulipa kisasi. Hapa kuna mambo mawili. Is either Champe is playing safe game here ili David apatikane or Bravo has taken Champe because of his 9K, his 9 million. Mwaka huu Champe, if you are not the one who is betraying Senior Dave, then umechukuliwa ili ukuwe trap to Senior Dave apatikane. Kwa sababu wamejua vizuri Dave atakutafuta. Na Dave ukithubutu kutafuta Champe, na nilisema mimi, nilisema nikasema na nini? Hao watu umeregeza hapa watakupea shida. Na Bravo hatakuja kukugonga na nyundo. Pa masoka hatakuja, but atachukua wale wako karibu na wewe pole pole, nda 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 nda. Tunaona hata saa hiyo gopi hata vai mask. Saa hii ako open, manake amejulikana kila mahali, hadi court amejulikana kila mahali. Wewe ushaona mtu ambaye kesi yake kiko kotini, ongo ndiye anatoa 100 million, 60 million, 30 million. Mtu kama huyo unapigana na naye utamuweza? Kama kuwa yeye ilishinda Fred, sasa Fred analia kama ng'ombe. Nenda alifanya mistake kukosa kuua huyu jamaa Mombasa. Wewe ungemuua mambo ingeisha hivyo. Wakupeleke court, mambo ishaisha. Huyu ni gaidi, ungemuua. Saa hii unalia kama ng'ombe, ng'ombe bo, unalia kama ng'ombe, ng'ombe, unalia kama ng'ombe bro. Na hii mistake imeanza kule Mombasa. Saa hii Champe amepotea, hata hajapotea. There's a deal which those people are making. Now these people they will try their best, watahakikisha wameweza moja. If not Senior Dave, then it's Fred. Watahakikisha, and they know very well that if they finish Fred the same way watakuwa wamefinish Senior Dave completely. Na Jared, mimi nasema mimi sikuanga ni madomo mbaya, lakini nasema kitajua these people they are going to come for you. And underline that word, waandike mahali, msikuje kusahau ya kwamba Simeon hakusema tunakuombea, tunakuombea sana usipatikane. Lakini these people they are going to come for you. These people they are not children. They are going to use all goons because they have money. Hii ni kampuni kubwa, usidhani hao ni wajinga. Na these people wamejuana, wale kwa Dr. J wamejuana, wale wanasumbua Dr. J huku wamejuana, wale magaidi wanasumbua kwa kina Senior Dave huku, wale wamejuana na Omera bwana. This is why tunasema Kama wanatumia uganga, why can't we sisi tutumie pia? Tuache na hayo. Nilisema vizuri. Huyu Champe msiregeze hapa kwa Sina Dave. Maneno yote ilisemwa yote, mimi ni nyamaza tu. Sasa ngojeni, hata sasa hivi bado nasema if Dave cannot take these remaining goats nyumbani, bado utakuwa kwa shida. Maanake hutaniambia Elvis apotea alafu ukose kumtafuta. Utamtafuta. Sasa hii Champe amepotea, amechukuliwa. Hero ndio hiyo mission imeanza. Content chonjo, content iko barabarani. Kazi ndio hiyo imetokea. Kazi imejitokeza. Mko kazi sasa, pesa inaingia monthly, we don't care. Champe amepotea, wekeni full support. I don't care. I will not send any money. Kwa sababu nyinyi mnisikii, Elvis kichwa ngumu, eh? Tunakwambia fanya hii, anafanya hii. Tunaambia usifungue mlango, analeta makende yake anafungua mlango. Tunasema vizuri. Hii Dave, acha hiyo huruma, huruma yako acha, itakupeleka mahali pabaya. Oh, nasikia usingizi. Oh, mimi ni mtu wa Mungu. Oh, mimi wacha nisaidie Mungu ameniambia. Omera, mimi sijaiona mtu ambaye anasaidia watu na hana lolote. Ngoma ingine inasemanga kwa Kijaluo. Pok naneno, pok naneno, ng'ama lamo Nyasaye to kare orundore. Eh? Sijaiona mtu ana praise God na anapitia mambo mengi kama hiyo. Ana praise God, anaomba Mungu kwa ukweli. Naenda naomba kuliko kila mtu. Hmm? Pok naneno, pok naneno, ng'ama lamo Nyasaye to nyithinde kwecho. Yaani sijaiona mtu ambaye anaomba Mungu kwa ukweli na Mungu ameamini Mungu na anaomba vitu. Anaomba omba vitu. Nisaidie hii, hii, hii. Na wewe una saa 1 asubuhi, saa 12 usaenda kwa kanisa. Ah, Bwana, yake nyingi Nyasaye, Bwana. Wewe unaomba Mungu unakuja nyumbani. Ah, Mungu saidie maskini. Ah, na una praise Mungu. God cannot allow something like that to happen. He said that you are mocking God or you are joking in the name of God. So we must be true men of God. True men of God ni people ambao wanasikia maneno. Elvis, wewe unajifanya mtume anaingia kwa tumbo yako na akili yako imeoza, imeoza, akili imeoza. Na nikisema hivyo wengine wanasema mimi na kuingililia. Unafunga mlango, go home. Taikuwa mfuate, go home. Yule msichana ako na mimba, don't care, go home. Wacha Fred abaki hapo na Dave wafanye kazi. Sasa hivi Fred, wewe pia kuenda station kufanya kazi, bosi yako ndiye atakumaliza. Hizi vitu nasema in advance. Wenye nilitabiri ya champe in advance imefanyika venye nilisema. Ngoja Jared, itafanyika hivyo hivyo. Sina Dave yako itafika. Kama utasikia you don't read comments from fans. Alafu una ignore kila kitu. Maybe by the way, you can't contradict that uko kazi. Mfanya kazi.